Yes, nikukaribishe mpenzi mtazamaji wangu, tunakutana hapa hapa Bongo Brush na msomaji wako mwanahabari wako leo ni mimi Uncle Brush. Kama kawaida, kama dawa, leo listi imetoka ya wasanii wanaovuta mkwanja mrefu hapa Bongo, na mimi bila hiana nimewakusanya na kukuletea hapa hapa ili upate kuwajua na upate kuwaona. Pengine msanii wako unaomshabikia yupo ndani ya idadi hii. Tutaanza vile vile, tunaanzia namba 10 tunaenda namba 1. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja bila kuchelewesha wakati tuanze na namba 10, wasanii wanaovuta mkwanja mrefu nchini Tanzania. Namba 10 ameshika msanii Marioo. Marioo ni msanii wa Bongo Flava ambaye pia anaimba vizuri, anafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Mziki wake umekuwa ni ule mziki wa kubembeleza, mziki wa kubembeleza, na ni mziki ambao unapendwa sana na rika la vijana wote, rika la watu wote, vijana wakubwa, wazee wote. Ni muziki mzuri anaofanya, wanamfuatilia na wanamsikiliza sana sana sana. Marioo ameshika namba 10. Utajiri wake Marioo ama mpunga anaovuta Marioo imetajwa kuwa ni dola milioni 15. Msanii Marioo amefika viwango vya juu sana. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, twende namba 9 bila kuchelewesha muda na bila kuchelewesha wakati. Twende namba 9. Namba 9 kachukua msanii Harmonize. Harmonize kama tunavyojua mwanzo kabisa alikuwa amejoin katika record label ya Wasafi na sasa hivi hayupo tena Wasafi, ametoka Wasafi, yupo na record label yake Konde Gang. Yeye ndo CEO wa Konde Gang, ametoka kule, ameanzisha record label yake na inafanya vizuri sasa hivi. Yuko na wasanii kadha wa kadha. Harmonize ameshika namba 9 katika wasanii wanaovuta mkwanja mrefu, na Harmonize anakadiriwa kuvuta dola milioni 20. Harmonize matawi ya juu. Moja kwa moja twende namba 8. Namba 8 anashika mtu mzima Mwana FA. Mwana FA ni miongoni mwa waanzilishi pia wa hip hop hapa nchini Tanzania, lakini pia Mwana FA sasa hivi ni mwanasiasa. Ni mwanasiasa, yupo katika viunga vya siasa, majukwaa ya kisiasa unamkuta, lakini hajaacha kuvuta mpunga, lakini pia hajaacha kufanya muziki. Mwana FA anakadiriwa kuvuta milioni 25. Unaweza kuona mpenzi mtazamaji, ni kiasi kikubwa cha fedha anachokivuta bwana mkubwa huyu. Moja kwa moja tunakwenda namba 7. Namba 7 tunamkuta amesimama mtu mzima Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz mzee wa Nainai ni miongoni mwa wasanii waliotajwa katika majarida mbalimbali kuvuta mpunga mrefu kabisa na ameshika namba 7. Ommy Dimpoz sasa hivi ni mfanyabiashara pia ni mtangazaji wa biashara tofauti tofauti, lakini pia hajaacha kufanya muziki, anafanya muziki mzuri sana. Na namba 7 ameishika Ommy Dimpoz, utajiri wake ni dola milioni 30. Moja kwa moja tunakwenda namba 6. Namba 6 ameshikilia mtu mzima Juma Jux. Juma Jux ni msanii wa Bongo Flava, msanii wa muziki wa kubembeleza, lakini pia ni mfanyabiashara, ana maduka ya mavazi, lakini pia ni mtu wa fashion. Jux upande wa fashion hajatutia aibu wala hajawahi kutuangusha. Jux ameshika namba 6 katika wasanii wa Tanzania wanaovuta mpunga mrefu sana, na mpunga anaovuta Juma Jux ni dola milioni 30.5. Unaweza kuona ni kiasi kikubwa cha fedha anachokivuta msanii Juma Jux. Namba 5 ni Rayvanny. Rayvanny pia ni msanii, mwanzoni kabisa alijoin na record label ya Wasafi chini ya Diamond Platnumz. Baadaye akaondoka akaanzisha record label ya kwake, na sasa hivi pia anafanya vizuri hapa nchini Tanzania na pia nje ya mipaka ya Tanzania. Bado Rayvanny anafanya mziki mzuri sana, ni mtaalamu sana wa maandishi, ni mshairi mzuri hasa ukizingatia na uandishi wake. Ni uandishi ambao ulikuwa umekuwa ukipendwa sana na watu tofauti tofauti na warika tofauti tofauti. Amechukua namba 5 akiwa anavuta mkwanja dola milioni 40. Sio pafupi mpenzi mtazamaji, ni parefu. Na hiyo ni ishara tosha kwamba muziki wa nyumbani sasa unakuwa kwa kiasi kikubwa, kiasi cha msanii kulipwa dola milioni 40. Rayvanny namba 5. Tukija namba 4 tunakutana na mtu mzima AY.
AY ni miongoni mwa waasisi waliouasisi muziki hapa nchini Tanzania, hasa hasa muziki wa hip hop, akiwa na wasanii wakongwe kina Professor J, akina Nyandu, akina nani, wengi wengi wameasisi huu muziki, lakini AY ametoka kidedea akiwa ameshikilia namba 4, utaji, akiwa anakadiriwa kuvuta mkwanja wa kiasi cha dola milioni 50. Unaweza kuona ni kiasi gani AY anavuta mpunga mrefu. Moja kwa moja tunakwenda namba 3, tunakutana na mwanadada huyu, mwanadada mkongwe, Lady Jaydee. Wengi wakipenda kumuita Komando Jide. Komando Jide amekuwa ni msanii wa kitambo, ni mzuri wa sauti, ni mzuri wa mashairi, lakini pia hata misimamo yake kwenye maisha ya kawaida amekuwa ni msanii wa kupigiwa mfano, si msanii wa scandals za hapa na pale. Amekuwa ni msanii ambaye amestick katika uimbaji na biashara tu. Lady Jaydee ameshika namba 3 akiwa anavuta mkwanja wa dola milioni 50.4. Unaweza kuona ni kiasi kikubwa sana cha fedha anachokivuta huyu mwanadada. Namba 2 moja kwa moja tunakutana na mtu mzima King Kiba, Ali Kiba, mfalme huyu, mfalme wa BONGO FLEVA. Toka miaka hiyo Ali Kiba alikuwa akifanya vizuri sana, miaka 2008 huko Ali Kiba akifanya muziki mzuri sana, amehit sana toka miaka hiyo mpaka sasa hivi 2024, 2025 bado Ali Kiba amekuwa akifanya makubwa sana, muziki mzuri, makampuni tofauti tofauti amekuwa akifungua na mijengo mikubwa mikubwa amekuwa akiweka hapa mjini na nje ya mji. Ali Kiba ni msanii mkubwa ambaye sasa ameingia kwenye chati ya top 10 ya wasanii wanaovuta mkwanja wa hali ya juu, na statistics zinatuonyesha kwamba Ali Kiba anavuta mpunga wa dola milioni 60. Unaweza kuona kwamba ni mziki wa BONGO FLEVA huu ambao umewafanya hawa ndugu zetu wafikie viwango vikubwa vya fedha. Moja kwa moja tunadondoka namba 1. Namba 1, mabibi na mabwana, ameishikilia mtu mzima Diamond Platnumz, Simba mnyama mkali huyu ambaye hajawahi kutufedhehesha, hajawahi kutuangusha. Na hapa tunaona katika top 10 ya wasanii wanaovuta mkwanja mrefu Diamond ameshika namba 1. Diamond ni mmiliki wa record label ya WCB, Wasafi Classic Baby, lakini pia ni mmiliki sasa wa radio na media, Wasafi FM, Wasafi TV, kwa maana Wasafi Media. Amewaajiri watu tofauti tofauti, watu maarufu amewaajiri pale, na hapa kwenye ratiba hii statistics zetu za leo ameonekana akivuta mkwanja mrefu wa milioni, nikisema milioni namaanisha dola hapo mpenzi mtazamaji, anavuta mkwanja wa milioni 800, dola milioni 800. Mpenzi mtazamaji, unaweza kuona ni kiasi kikubwa sana cha fedha. Na mpenzi mtazamaji, kwa leo tuishie hapo. Listi zote zinazotoka nitakuwa na kuwekea hapa za watu maarufu, wasanii na kadha wa kadha, zote utakuwa unaziangalia hapa. Asante, nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification.